Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2023 na 24 ambayo imeendelea leo tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika dimba la CCM Jamhuri linalopatikana pale mkoani Morogoro, ambayo imeweza kukutanisha mwenyeji wa mchezo huo akiwa ni KMC manispaa ya pale jijini Dar es Salaam ya Kinondoni, wakiwakaribisha wenyeji wao Young African kutokea mitaa ya Jangwani katoka kule jiji la Dar es Salaam. Na mchezo uliweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na alama zote tatu muhimu katika mchezo huo na hivyo kuweza kubadilika kunako msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC. Msimamo kwa hivi sasa unasomeka kama ifuatavyo baada ya mchezo huo kuweza kumalizika kati ya KMC dhidi ya Young African ya pale jijini Dar es Salaam. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 ni timu ambayo inafahamika kama Mtibwa Sugar Football Club, ikiwa imecheza michezo 15, lakini tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga yakiwa ni hasi 16, huku timu hiyo ya Mtibwa Sugar ikiwa imevuna alama 8 katika michezo yake yote iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea kule mkoani Kigoma. Timu hii ikiwa imecheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni hasi 10. Timu hii ikiwa ina pointi alama 11 katika michezo yake 16 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 kunako msimamo ni timu inayofahamika kama Tabora United Football Club, au hapo awali ilikuwa ikifahamika kama Kitayose kutokea pale mkoani Tabora. Timu hii imeweza kucheza michezo 15, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni hasi 7. Timu hii ina alama 16 kunako msimamo wa Ligi Kuu ya NBC. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 si wengine, hawa ni Geita Gold Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo 15, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni hasi 7. Timu hii nayo ina alama 16 katika michezo yake 15 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni JKT Tanzania Football Club, tayari imekwisha kucheza michezo 15 ikiwa na tofauti ya magoli ya kufungwa hasi 7. Timu hii pia ina alama 16 katika michezo yake 15 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 hawa si wengine ni Ihefu Sports Club kutokea kule mkoani Mbeya. Timu hii imecheza michezo 15, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni hasi 6. Timu hii pia imeweza kuvuna alama 16 kunako michezo yake 15 iliyocheza. Timu ambayo inatufungulia 10 bora si nyingine, hawa ni Kagera Sugar Football Club kutokea pale mkoani Kagera. Timu hii imecheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7. Timu hii ina alama 18 katika michezo yake 16 iliyocheza na hivyo kuiwezesha timu hii kuweza kushika nafasi ya 10. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 hawa si wengine ni Namungo Football Club. Timu hii imekwisha kucheza michezo 15 mpaka hivi sasa, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 1, na timu hii ina alama 18 ambayo inaipelekea timu hii kushika nafasi ya 9 kunako msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 hawa si wengine ni Dodoma Jiji Football Club, wana walima zabibu wa pale mkoani Dodoma. Timu hii imekwisha kucheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3. Timu hii ina alama 19 katika michezo yake 16 iliyocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 7 hawa si wengine ni Tanzania Prison Sports Club kutokea pale mkoani Mbeya pia. Timu hii imeweza kucheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2. Timu hii imeweza kuvuna alama 20 katika michezo yake 16 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 hawa si wengine ni kutokea pale mkoani Singida, wanafahamika kama Singida Fountain Gate. Timu hii imekwisha kucheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2. Timu hii pia imelingana pointi na Tanzania Prison, ina alama 20 katika michezo yake 16 iliyocheza. Na timu ambayo inatufungulia top 5 katika msimamo ni KMC Football Club kutokea pale jijini Dar es Salaam. Timu hii inaweza kucheza michezo yake 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 9. Timu hii ya KMC Football Club manispaa ya Kinondoni ina alama 22 ambayo inapelekea timu hii kuweza kushika nafasi ya tano kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC. Timu ambayo inashika nafasi ya nne hawa si wengine ni Wagosi wa Kaya kutokea kule Tanga, Coastal Union Football Club imekwisha kucheza michezo 16, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni moja, lakini timu hii imeweza kuvuna alama 23 katika michezo yake 16 iliyocheza. Na timu ambayo inatufungulia tatu bora katika msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24, hawa si wengine ni wanalambalamba kutokea kule Chamazi katika jiji la Dar es Salaam. Hawa ni Azam Football Club. Timu hii imeweza kucheza michezo 15, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 26. Ni timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kunako ligi kuu ya NBC. Timu hii ina alama 35 ambayo inaifanya kushika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu. Na timu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni Simba Sports Club kutokea pale mitaa ya Jangwani katika jiji la Dar es Salaam pale Kariakoo. Timu hii ya Simba Sports Club imecheza michezo 15, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 17. Timu hii ina alama 36 ambayo inaifanya kushika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC. Na timu ambayo ni kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka leo hii tarehe 17 ya mwezi wa pili 2024, hawa si wengine ni Wananchi, timu kutokea pale mitaa Jangwani katika jiji la Dar es Salaam, timu ambayo inafahamika kama Yanga au Young Africans Sports Club kutokea pale Dar es Salaam. Timu hii imeweza kucheza michezo yake 16 na mchezo wa leo ambao imeweza kucheza na kuibuka na alama tatu muhimu, waliweza kucheza dhidi ya KMC kutokea pale manispaa ya Kinondoni. Timu hii ina alama ina tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga, ina magoli 31 mpaka hivi sasa, wakiwa kileleni kwa jumla ya pointi 43 ambazo zinawafanya wakae kileleni, ambapo tofauti yeye na mpinzani wake anayeshika nafasi ya pili mpaka hivi sasa ni tofauti ya pointi 7 ambayo inafanya Young African kuweza kukaa kileleni kwa hali ya kujiamini kabisa baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa leo dhidi ya KMC. Nini mtazamo wako, nini maoni yako wewe kama shabiki wa Simba, kama shabiki wa Young African kuhusiana na msimamo huu? Ni nani ambaye ataibuka kinara wa taji la kombe la NBC ligi kuu ya msimu 2023 na 24? Shuka hapo na kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na msimamo jinsi ulivyokaa katika Februari hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.